Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadullah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu na haswa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika vipindi vilivyotangulia tulikumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na sala. Ndugu zangu katika imani, tukafika katika kipengele cha mtu ambaye anakuwa na haraka haraka ya kumtangulia imamu ndani ya sala. Ndugu zangu katika imani, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kama tulivyoona katika kipindi kilichotangulia, aliwakemea vikali wale ambao wana tabia ya kumtangulia imamu. Imamu hajafika kwenye kipengele fulani cha sala, maamuma ameishafika. Akasema ya kwamba hivi haogopi mmoja wenu, haogopi mmoja wenu, hawi na hofu mmoja wenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiji akambadilisha kichwa chake kikawa kama ni kichwa cha punda au sura yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaibadilisha ikawa sura ya punda. Haya ni makemeo makali ndugu zangu katika imani kwa wale ambao wana tabia ya kumtangulia imam. Ndugu zangu katika imani, kwa kama tulivyoona ndugu zangu katika imani katika kipindi kilichotangulia, inavyotakiwa maamuma na imam pawe tofauti katika vitendo. Imam ndiyo anatangulia, baada ya kutangulia imam halafu anafuata maamuma. Imam akishafika kwenye kipengele fulani, ameshafika kwenye kile kipengele, ndio na maamuma sasa anamfuata imamu kwenye kile kipengele. Isiwi imamu anaelekea kwenye kile kipengele, maamuma ameshafika kabla ya imamu wake. Mfano, imamu baada ya sami Allahu liman hamida anaenda sijida, anaenda sijida kwa takbira Allahu Akbar. Sasa kabla imam hajaweka kichwa chake chini, maamuma ameshatangulia siku nyingi. Haya ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Allah Allah, mwenye kusali asije akaingia katika haya makemeo makali ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwa yule ambaye anainua kichwa chake kabla ya imam, asiji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambadilisha kichwa chake kikiwa kama kichwa cha punda au sura yake ikiwa kama sura ya punda. Ndugu zangu katika imani, leo ndugu zangu katika imani tutazungumzia kuna hali za imam pamoja na maamuma ambazo wanachuoni rahimahumullah wamezitaja. Kuna kitu ambacho kinaitwa musabaka, alafu kuna kitu ambacho kinaitwa muwafaka, alafu muwafaka au mukarana, alafu kuna kitu kinaitwa taakhur, Alafu kuna kitu kinaitwa mutabaa. Haya mambo manne ndugu zangu katika imani, ukiangalia sala ambayo inasaliwa ndani ya misikiti utakuta haya mambo manne yanafanyika: musabaka au muwafaka au taakhur au muqarana. Haya mambo ndugu zangu katika imani ni mambo ambayo inatakiwa mutabaa, inatakiwa Muislamu ayajue. Ili nini? Ili ajue ni kitu gani anakifanya ndani ya sala yake. Jambo la kwanza, musabaka. Nini maana ya musabaka ndugu zangu katika imani? Wanasema wanachuoni rahimahumullahu, almusabaqa an yasbiqa alma'mum imamahu fi shay'in min alaf'ali au alaqwali fi salati. Musabaka ni maamuma kumtangulia imamu wake katika vitu ambavyo vinafanyika ndani ya sala, ima anamtangulia kimaneno au anamtangulia kivitendo. Na musabaqatul imam, kumtangulia imam ndugu zangu katika imani hii, wanachuoni wanaita ya kwamba ni haramu. Mtu ambaye anafanya haya mambo anafahamu, huyu anapata madhambi na sala yake inakuwa ni batil. Watu wale ambao wanakuwa na fasta fasta ndani ya sala, yani haraka aliyokuwa nayo maamuma anataka amalize sala kabla ya imamu hajamaliza. Wallahi baadhi ya misikiti, Allahu akbar, unakuta imamu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, ile assalamu ya pili imamu hajamaliza vizuri, unakuta mtu ameshafika mlangoni, ameshaondoka kwa haraka aliyokuwa nayo mwanadamu. Ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Musabaqatul imam, wanasema wanachuoni rahimahumullah ya kwamba ni haram ndugu zangu katika imani. Kuna musabaka katika takdim, unamtangulia imam katika matendo, mfano katika takbira ile Allah, ye imam hajamalizia akbaru, maamuma ameshafunga mikono. Imamu anasema sawu sufufakum, nyosheni safa zenu. Imamu akianza ile kunyanyua mikono, Allah, maamuma mwingine ameshafunga. Hii wanasema wanachuoni, ikiwa huyu anafahamu sala yake ni batil. Sasa ni wangapi wenye kusali wanafanya haya mambo? Hasa wale ambao wanakuwa nyuma kule hawamuoni imamu, wakisikia tu ameanza na imamu ameanza na takbira, Allah, hajamalizia akbar, wenyewe wameshafunga sala siku nyingi. Kwa hiyo inatakiwa ndugu zangu katika imani, kama tulivyoona katika kipindi kilichotangulia alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha kabbara al-imamu fakabbiru wala tukabbiru hatta yukabbira. Imam atapotoa takbira, baada ya imam kutoa takbira ndio na nyinyi maamuma mtoe takbira, na wala msitoi takbira nyinyi maamuma kabla ya imamu hajatoa takbira. Haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo muache imam aseme Allahu akbar, amemaliza, ndio sasa na wewe maamuma unafunga sasa mikono. Allahu akbar, ameenda rukuu, ameshafika rukuu, ndio na wewe maamuma unamfuata. Sami Allahu liman hamida, ameshainuka, ndio na wewe maamuma sasa unanyanyuka. Hili ndio jambo ambalo linatakiwa ndugu zangu katika imani.
Kwa hiyo kitu ambacho kinaitwa musabaqatul imamu ni haram ndugu zangu katika imani ndani ya sala. Alafu kuna kitu ambacho kinaitwa muwafaka. Muwafaka nini maana ya muwafaka? Wanasema wanachuoni ya kwamba ma an yuwafiqa al-ma'muma al-imama inda al-intiqal ila rukun, maamuma aende sambamba na imamu. Imamu akisema Allahu Akbar pamoja na maamuma asema Allahu Akbar. Imamu akija Allahu Akbar anaenda rukuu, yani imam na maamuma wanaenda sawa sawa. Sami Allah liman hamida, imamu anainuka na maamuma, yani ni sawa sawa. Imamu anatoa salamu alaykum wa rahmatullah na maamuma vile vile. Hii muwafaka au mukarana ni jambo ambalo halifai. Inatakiwa umwache imamu. Imamu akishamaliza ndio na wewe maamuma unakuwa unafuata. Ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tumeona ya kwamba musabaka ni jambo ambalo halifai, yani kumtangulia imam haifai. Vile vile mukarana au muwafaka ni kwamba haifai, yani kwenda sambamba na imam, jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Jambo lingine at-taakhur au at-takhalluf an al-mutabati al-imam. Kuna kitu ambacho kinaitwa yani ni aina ya tatu, yani kuchelewa. Imam mfano an yatakhallafa anhu birukni au biruknaini au rakaa au rakaataini au aqalla au akthar, yani kuto kwenda sambamba imam pamoja na maamuma, ima kwenye nguzo au katika rakaa au katika rukuu. Kwa maana imam anafunga sala Allahu Akbar, na maamuma kweli anafunga sala. Imamu anasoma alhamdu pamoja na sura nyingine, wamemaliza. Imamu anakwenda rukuu, Allahu Akbar, maamuma bado yeye amesimama. Imamu anakuja sami Allahu liman hamida, imamu anainuka, ndio maamuma na yeye anaenda rukuu. Hii ni taakhur. Hili ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Unakuta wengine imamu ameenda sijida, Allahu Akbar, sijida ya kwanza, anainuka Allahu Akbar, anaenda sijida ya pili, anatoka kwenye sijida ya kwanza, ndio sasa na yeye anaenda sijida ya kwanza. Imamu anaenda sijida ya pili, Allahu Akbar, yeye sasa ndio anatoka sijida ya kwanza. Yani wanakuwa wanapishana sana. Hili ni jambo halifai. Wengine imamu toka sijida ya pili, Allahu Akbar, amekata tahiyatu. Imamu yupo kwenye tahiyatu, imamu yupo kwenye tahiyatu, mtu yeye bado yupo kwenye sijida. Imamu anatoa salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yeye sasa ndio anainuka kutoka katika sijida. Haifai kuchelewa hali kama hii ndugu zangu katika imani. Inatakiwa tuzingatie katika sala zetu ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo huku kuchelewa ndugu zangu katika imani, wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba imam atapokuwa anasalisha halafu maamuma akachelewa zaidi ya sehemu mbili kwa makusudi, wanasema kwamba huyu sala yake inakuwa na matatizo, inakuwa na matatizo. Wengine wakasema sala inakuwa ni batil, sababu sasa inakuwa ni hali ya hatari. Inawezekana wakati mwingine wakasema ya kwamba ikiwa imamu anasalisha halafu maamuma anakuwa anachelewa chelewa mpaka imamu akamkuta maamuma yupo kwenye nguzo nyingine na imamu amefika kwenye ile nguzo nyingine ambayo hapa sala inakuwa ni batil. Mfano vipi? Watu tunasali Allahu Akbar, tunasali. Sasa namna maamuma anavyochelewa chelewa ndani ya sala mpaka imamu amemwacha maamuma yupo katika tahiyatu ya kwanza. Sasa imamu anapanda kwenye rakaa ya tatu mpaka anafika kwenye kile kikao cha tahiyatu, anamkuta maamuma yupo kwenye kile kile kikao cha tahiyatu. Yaani imamu yupo kwenye rakaa ya tatu, maamuma yupo kwenye rakaa ya pili. Ni mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo taakhur, kule kuchelewa chelewa ni jambo ambalo halifai ndugu zangu katika imani. Kitu gani ambacho kinafaa ndani ya sala? Wanasema wanachuoni rahimahumullah ya kwamba kitu ambacho kinafaa ndani ya sala ni kitu ambacho kinaitwa almutabaa. Almutabaa, ndugu zangu katika imani, nini maana ya mutabaa? Wa hiya an yashraa alma'mumu fi af'ali salati min arrukui warrafi wasujudi ba'da faraghi al-imam wakadhalika yutabi'uhu fi takbir fala yukabbiru hatta yukabbir wa hadha huwa sunna wa huwa almatlubu min alma'mum. Ndugu zangu katika imani, kinachotakiwa ni mutabaa. Mutabaa vipi? Kwa maana maamuma anafanya kitendo ambacho imamu amemaliza kukifanya. Hili ndio jambo ambalo linatakiwa ndugu zangu katika imani. Imamu amefunga sala, Allahu Akbar. Baada ya kufunga sala imam, sasa ndio na maamuma na yeye anafunga sala. Imamu anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndio na maamuma sasa na yeye anatoa salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutabaa ndio kitu ambacho kinatakiwa ndugu zangu katika imani, katika rukuu na katika sijida na katika itidali, yani vipengele vyote vya sala inatakiwa ni mutabaa. Kwa maana maamuma anafanya mambo ambayo imamu amekwisha yafanya, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ju'ila al-imam liyutamma bihi fala takhtalifu alayhi faidha kabbara fakabbiru wala tukabbiru hatta yukabbira wa idha raka farka'u wala tarka'u hatta yarka'a wa idha qala samia Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu wa idha sajada fasjudu wala tasjudu hatta yasjuda wa idha salla qa'ima fasallu qiyama wa idha salla qa'ida fasallu qu'udan ajma'un. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi, na vile vile katika riwaya nyingine zimekuja katika baadhi ya alfadhi Imamu Muslim na vile vile al-Imamu al-Bukhari rahimahumullah. Imamu amewekwa ili afuatwe, kwa maana yule mwenye kufuatwa inatakiwa aanze kufanya kile kitendo, atapomaliza ili hawa wenye kumfuata waone huyu mwenye kufuatwa amefanya nini. Kwa hiyo yule imam atapofanya kile kitendo amemaliza kukifanya, sasa hawa wenye kufuatwa, wenye kufuata hawa ndio wanafuata kile kitendo. Hivi ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo fala takhtalifu alaihi, msitofautiani na imamu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, akitoa takbira na nyinyi toeni takbira, na wala msitoi takbira nyinyi maamuma kabla ya imamu hajatoa takbira. Na atapokwenda rukuu imamu, basi ndio na nyinyi mwende rukuu, na wala msendi rukuu kabla imamu hajaenda rukuu. Na atapoinuka imamu kutoka katika rukuu, sami Allahu liman hamida, ndio na nyinyi muinuke, na wala msiinuki kabla ya imamu. Na vile vile atapokwenda sijida imamu, basi ndio na nyinyi mwende sijida, na wala msende sijida kabla ya imamu hajenda sijida. Na imamu ikiwa amesali hali ya kuwa amesimama, basi na nyinyi salini hali ya kuwa mmesimama. Imamu akiwa amesali hali ya kuwa amekaa, basi na nyinyi maamuma salini hali ya kuwa mmekaa. Hivi ndivyo alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ndani ya sala almusabaqa, kule kumtangulia imam ni jambo ambalo halifai. Almuqarana au almuwafaqa, yani kwenda sambamba na imam ni jambo ambalo halifai. Ataakhur, kule kuchelewa, yani wewe na imamu mnakuwa mnapishana, imamu akaenda kwenye nguzo nyingine, wewe upo kwenye nguzo nyingine, ni jambo ambalo halifai. Imamu anatoa salamu, wewe bado upo kwenye sijida. Hii taakhur ni jambo ambalo halifai. Kipi ambacho kinafaa ni almutabaa. Ndugu zangu katika imani, unafanya mambo baada ya imamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe ndani ya sala zetu tuwe tunafanya mambo baada ya imamu kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jambo lingine ndugu zangu katika imani kuhusiana na masala ya sala, kuna baadhi ya misikiti mbele kule kwa imam, au kwa jina lingine wanaita mimbarini, misikiti mingine unakuta ile sehemu ya imam imepanda juu, yaani imamu ipo kwa juu alafu maamumu hapo kwa chini, imamu anasalia hapa, maamumu anasalia huko. Hili swala ndugu zangu katika imani, wanachuoni rahimahumullahu wanasema ya kwamba sio swala zuri, kwa maana imam anakuwa juu zaidi kuliko maamuma. Sima nitakiwa iwe sawa, iwe sawa hivi kama ilivyokuwa katika msikiti wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaani msikiti upo kawaida, sehemu ambayo anasalia imam ndio hiyo sehemu ambayo anasalia maamuma, yani pako sawa hivi. Lakini msikiti mingine unamkuta imamu yupo gorofani kabisa, afu maamumu hapo chini huko hivi. Hii sio vizuri ndugu zangu katika imani. Vile vile ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Abu Daudi na vile vile kaitaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Sunan Abi Daudi, kwamba hadithi ya Hudhaifa radhiallahu anhu aliwaambia watu kama ilivyokuja katika hii hadithi ya Abi Mas'udi kwamba Hudhaifa ibn al-Yamani radhiallahu anhu aliwasalisha watu katika sehemu ambayo ni ya juu, kwa maana imamu yuko juu alafu maamumu hapo kwa chini. Ibn Abi Mas'udi radhiallahu anhu akamvuta na nguo zake. Sala ilipomalizika akamwambia, je, hukumbuki kama hili swala la imamu kuwa juu tulikuwa tunakatazwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama? Hudhaifa akasema bala, bala, ndiyo, wakati uliponivuta nikakumbuka. Hudhaifa akasema ya kwamba nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha amma ar-rajulu alqaum fala yaqum fi makanin arfa min maqamihim au nahu dhalik.
Kwamba atapowasalisha mmoja wenu watu, atapowasalisha mtu watu, basi asiwi katika sehemu ya juu kuliko wao. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, misikiti ambayo inajengwa basi iwe katika hali ambayo ni nzuri, yani misikiti iwe kawaida. Ndugu zangu katika imani, misikiti iwe kawaida, yani imamu asiwi juu huku, yani mpaka kufika ile sehemu ya kusalishia mpaka imamu apande ngazi. Hapana, ni kawaida. Hii inakuwa ni bora zaidi, na kama ilivyopokelewa katika sunna, ndugu zangu katika imani. Na vile vile ilipokelewa hata katika kisa cha Ammar ibn Yasir, hadithi ya kuhusiana na kusalia sehemu ya juu, kuthibitisha kwamba ni jambo ambalo limekatazwa. Almuhim ndugu zangu katika imani, msikiti ujengwe katika hali ya kawaida, halafu kama ni sehemu ya imamu mswala unawekwa mbele, yani inakuwa kawaida tu, sio watu wanasalia hapa alafu imamu amejengewa yeye anasali juu kwa juu. Hii inakuwa si bora zaidi ndugu zangu katika imani. Wale wenye kutengeneza misikiti walizingatie hili jambo. Kwa leo ndugu zangu katika imani tutaishia hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika vipindi vinavyokuja tutaendelea kukumbushana mengine na mengine ambayo yanahusiana na sala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache tupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari. Kila lilikuwa zito katika shughuli zetu Allah alifanye kuwa lepesi, na kila lepesi Allah alizidishe kuwa lepesi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie sala zetu. Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, yale makosa ambayo tunayafanya ndani ya sala Mwenyezi Mungu atusamehe, na yale ambayo tunapatia ndani ya sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe. Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.